Mbunge eneo bunge la Sirisia John Waluke ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuwa na uwazi katika utekelezaji wa majukumu yake. David Wanjala ana kina cha habari hizo.
Akizungumza katika hafla ya mazishi ya Mama Veronica Difu kwenye eneo bunge la Sirisia, Waluke amehoji kuwa hatua ya maafisa wa idara ya upelelezi DCI kuwatia mbaroni majaji wa mahakama ya juu Aggrey Muchelule na Said Chitembwe pamoja na Rigathi Gachagua ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Mathira kabla ya kutathmini vikamilifu madai yaliyoibuliwa dhidi yao si vyema.
Wanashikwa, wanafungwa free, hakuna makosa. Niliona jana mbunge ya Mathioya juzi anashikwa ati yako na pesa mingi kwa account. Pesa kwani mtu kama ako na pesa yake na hajaiba mahali anafungwa kwa nini? Kama mimi nililipa na court yenyewe, Court of Appeal, niliiba nini? Kama court nimekustaki huko na deni yangu na umenilipa, court imesema lipa huyu na nimelipwa. Alafu saa hiyo sasa nimeiba nini? Baadaye nimeiba nini? So tunaomba serikali yetu ambayo tulipigania, sisi ndio tulifomu hii serikali. Watu wengine wamekuja tu na mlango ya nyuma.
Waluke aidha ameongeza kuwa eneo la Namwela halifai kuwekwa chini ya urasimu wa manispaa ya Chwele. Huku hayo yakijiri, naibu gavana wa Bungoma Charles Ngomei amesema kuwa serikali ya kaunti itazidi kufadhili miradi ya maendeleo katika kaunti ya Bungoma.
Haitumisi enda Chwele, tunataka Namwela ijengwe, soko ijengwe hapo. Yakhulebe ikusi bwe Chwele byama mu Namwela nende Mount Elgon. Hiyo ipaki hapo. Kama ni maharagwe ni yetu, kama ni mahindi ni yetu, kama ni nyanya ni yetu, kama ni kitunguu ni yetu.
Sisi tutazingatia tuone what we do. Hata kipaumbele elimu, Mheshimiwa Waluke amesema ametoa milioni 42, na sisi vile vile tumetoa pesa nyingi kwa kusomesha watoto.
David Wanjala, Habari za Magharibi.
Na asante mwenzangu David Wanjala. Mtazamaji.